Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefurahia programu hii na semina hizi? Wangapi wanasema kwa neema ya Mungu ninakwenda kufanya na nitafanya kwa uaminifu? Haleluya! Bwana atusaidie na Bwana atuongoze. Ni washukuru wale wote mliotumia muda wenu adhimu kabisa kwa ajili ya shughuli zenu kuja kusikiliza yale Bwana aliyokusudia leo kutupatia. Ninyi napenda kuwashukuru sana. Haleluya. Ninawashukuru sana kanisa la Lumbila, asanteni kwa kuja, asanteni kwa kutoa hiyo kitu inayoitwa nafasi ya wakati au wakati wenyewe kutoa kwa ajili ya Bwana. Asanteni kwa kuja, watu wa Itende pamoja na mzee wenu na jinsi tulipokuja. Bwana awabariki sana, Bwana awabariki sana. Lakini vile vile niwashukuru watu wa Nzovwe, Bwana awabariki sana kwa kuja kwenu. Ninajua nitakapofika kazi itakuwa rahisi. Haleluya! Kazi itakuwa nini? Ni rahisi, na mwishoni tutaenda mbele. Watu wa Karombe pamoja na kwaya yenu, Bwana awabariki. Mtaa mnasemaje? Mtaa mnasemaje? Sinaona wamekuja wamevaa na sare jamani, kwani wamekuja hivyo hivyo tu? Wamevaa na sare. Sare iliyo nzuri kabisa, inapendeza kabisa. Hata mtu akiona sema kweli hapa pana mtu. Tunawashukuru sana kwa kuja hivi. Haleluya. Na tunatarajia siku nyingine mje hivyo. Na Itende wamezoea kutufanyia hivyo. Tunajua wakati mwingine watafanya. Na Maranatha wataendelea kufanya. Na Nzovwe watafanya. Mwishoni tutakuwa na watu ambao tukiwa na semina yoyote patakuwa panang'aa rangi mbalimbali. Haleluya. Kwa kushukuru, niwashukuru watu wa Maranatha kwa kufanya huduma mbalimbali zilizokuwepo, hata kutusaidia vyombo hivi na vikawa sawa. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Kwa ujumla wote Bwana awabariki. Kwa hiyo nirudi kwa viongozi wetu waliotutembelea, ni washukuru ofisi yetu kwa kuja kwetu kutuhudumia. Bwana awabariki. Nikianza na Teddy Masebo ambaye ni sekretari wetu pale ofisini, ambaye anatuhudumia na mara nyingi amekuwa akitutembelea. Kwa hiyo ni kama vile tunaona ni ndugu yetu anayetupenda sana. Wangapi wanasema anatupenda sana? Wapunge mikono. Na hawa watu wanakupenda, kwa hiyo endelea kututembelea zaidi. Katika kila matukio umekuwa ukija, tunakushukuru sana. Lakini pia tumshukuru Eda Chaula na tukisema Eda haitoshi, Eda na CPA na pasta amesema tumuite mchungaji, katibu wetu ambaye hapa akiwa hapa anafanya majukumu ya ukatibu. Kwa hiyo na ukatibu na katibu na mwaziri kwa kuja kwetu. Tunashukuru kuja kwetu kushirikiana nasi na huduma hii. Tunaomba mtakapofika conference tuseme tulifika na tuliwakuta watu. Tuliwakuta watu ambao wanampenda Yesu Kristo na wanatazamia kufanya programu ambayo umewapatia. Haleluya. Sisi mimi binafsi nashukuru, lakini pia tunaomba kushukuru kwa ajili ya ofisi. Lakini vile vile nishukuru katibu wetu ambaye ni mchungaji na Dr. Yeremia Izungo kwa kuja kwetu. Si makanisa yote yamepata mgeni kama huu kutembelewa, lakini tunakushukuru kwa kuja kwetu hata kukaa nasi hapa, ijapokuwa jengo letu lijaisha, lakini umekuja kwetu, tunashukuru sana. Na usisite kutuletea wageni kwa sababu eti jengo halijakamilika. Tuletee wageni kwa sababu tunahitaji wageni na tunawapenda wageni. Haleluya. Mwisho wakati utakuta pameng'aa, maana wakielewa patang'aa, kwa patafaa kufanyia na majukumu mengine ya kikanisa. Kwa hiyo tunaomba endelea kutuletea wageni utakapojisikia, njoo tena ututembelee. Lakini unapofika Ofisini kwetu kule, ukumbuke kutuombea na kutuwekea sadaka. Haleluya. Kwa mimi nimuombe tu na Chaula na katibu wetu aweze kuja na yeye kusema jambo kama litakuwepo kwa ajili ya kuagana tunapoenda. Bwana na awabariki.
Ya basi nisichukue muda mwingi, nipende tu kutoa shukrani za dhati kwa namna ambavyo mmeitikia na tumekutana katika programu hii ya uzinduzi wa machimbo ya kweli za Mungu. Bwana awabariki sana. Ya kama katibu, kwa namna ya kanisa letu lilivyo sitini yake, katibu ndiye rasilimali watu anayesimamia taratibu na namna ambavyo watendakazi wote waweze kusimamiwa ipasavyo. Na nashukuru kwa kuwa Teddy amekuwa akija akionekana sana huku. Ya, na kama katibu huwa tunasisitiza kwamba kama tunaona tu mfanyakazi yuko sawa sawa tu, basi tuambie tu kwamba jimbo liko sawa sawa. Kwa hiyo siwezi nikasema huku huwa nakuja kuwasalimia salimia, lakini basi kama katibu sijaambiwa rasmi kwamba bwana, naona jimbo langu limeshapatia Maranatha kule niliona nimeweza kupatiwa mjumbe. Kwa hiyo naendelea kumwombea na nyinyi muendelee kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hata kama kipatikana huko Maranatha au wapi, sisi hatuna shida, ila tunachohitaji ni kwamba awe akamiliki kwa kuwa ana sifa zote, sio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nipende tu kushukuru kwamba tunahitaji wafanyakazi wetu katika utulivu ili aweze kufanya majukumu yake kwa sahihi na kwa uzuri, na tunashukuru Mungu kwamba anaendelea kumtumia na anaendelea kumfanya awe sehemu ya kutegemeza kazi katika jimbo hili. Kwa kusema hayo, hivi yale mengine uliweza kuyamute kuchukua nani?